Uovu. Hebu sema michoro ya uovu. Sauti haitoshi, sema michoro ya uovu. Ndio ujumbe ambao ninataka kwanza usikilize kwa makini sana, lakini unausikiliza katika uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu kila neno litakaloachiliwa leo, lile neno linakuwa vile vile kwako kwa jina la Yesu. Ninakutakasa ili ulisikie neno la Bwana kwa jina la Yesu. Ninakuandaa kwa ajili ya vita kwa jina la Yesu. Ninayabariki mawazo yako, ninabariki akili yako, ninabariki mwili wako ukae kwa ajili ya kazi mchana wa leo katika jina la Yesu. Na mtu mmoja useme amen. Ujumbe unaitwa michoro ya uovu. Sema tena michoro ya uovu. Michoro ya uovu kwa mtu mwingine unaweza ukashangaa michoro ya uovu tena ndio nini? Kwa watu ambao wanaofahamu vitu, vitu huwa havitokei kwa ghafla. Vitu kwako inaonekana kama ni ghafla, lakini kuna mahali sio ghafla. Mambo huwa hayatokei ghafla, isipokuwa sisi tunayataja ya ghafla kwa sababu huwa hatujui kama mambo huwa yanaandaliwa. Mambo ya maisha huwa yanaandaliwa. Imeandikwa Yeremia sura ya 1 na ule mstari wa 10, tazama leo hii nimekuweka juu ya mataifa na juu ya nchi, nimekuweka kwa ajili ya kubomoa, kung'oa. Halafu akasema kupanda na kujenga. Hebu sema kupanda na kujenga. Kumbe Mungu amekuweka mahali kwa lengo mojawapo ni la kujenga. Hebu sema kujenga. Kwa mtu yeyote ambaye unafahamu au ambaye unaufahamu, watu wengi tukiona magorofa yanatengenezwa au yanajengwa, utaanza kuona lile gorofa limetokea. Ila tu kwa taarifa njema, magorofa au project yoyote kubwa huwa haitokei ghafla. Nyumba inayojengwa hizi zetu za kawaida za vyumba viwili inaweza isifuate sana utaratibu. Na ndio maana unakuta magorofa yako imara. Kwa nini? Kwa sababu yale magorofa huwa yanafuata utaratibu fulani fulani. Gorofa lolote au jengo lolote au project yoyote inayojengwa, ama ya barabara, ama ya gorofa, ama ya hospitali, hoteli, utaanza kuona kuna watu fulani fulani wanakuwepo wanaohusika. Uovu siku zote huwa hauandaliwi na mtu mmoja. Uovu huwa unaandaliwa na michoro. Hebu sema michoro. Na ndio maana sasa kwa mtu ambaye anayefahamu, jengo lolote likitaka kujengwa huwa anaanza kwanza awepo mtu mwenye mawazo. Yule mtu mwenye mawazo anaweza kuwa ni mtu mteja, kwa maana ya client. Yule mtu yeye ndo ana mawazo.